Mtu au mwakilishi anayeweza kuja kufanya zoezi la utoaji wa ardhi ambayo inaweza kutumika katika mradi wa ujenzi wetu wa reli ya kisasa atakuwa ni mtu au ni mfanyakazi kutoka shirika la reli pekee. Kandarasi hahusiki kuja kuchukua ardhi kwenu moja kwa moja. Kuna wale wengine ambao wanafanya makubaliano ya pembeni na mkandarasi kwamba mkandarasi anataka eneo hili, basi mwanakijiji na mkandarasi wanaongea, anakulipa hiyo pesa, au wakati mwingine anakulipa nusu, anakwambia nyingine nitakuja nimalizie. Basi mkandarasi anaendelea kutumia ile eneo, baadaye malalamiko yanakuja kwetu. Utaratibu ni kwamba tukihitaji ardhi tutakuja kwa viongozi wenu wa kijiji, tutawaomba waitishe mkutano na wahusika ambao wanapitiwa, ambao tutapita katika yale maeneo tunahitaji. Basi tutafanya nanyi kikao, tutawaambia maeneo tunahitaji, tutawaambia kwa sababu gani. Baada ya hapo tutaleta wathamini, watafanya uthamini. Wakishafanya uthamini, wataandaa vitabu, vitarudishwa kwenu kuhakiki mali zako na ardhi uliyokuwa nayo, pia na kiasi cha fedha ambacho utatakiwa ulipwe. Baada ya kuhakiki, ukahakiki kila kitu chako kimeorodheshwa kwenye kitabu hiko, basi utasaini kwamba nimekubali kweli vitu vyangu vyote vilivyokuwa katika eneo langu vimeorodheshwa. Kwa baada ya hapo basi sisi tutachukua vile vitabu baada ya nyie kukubaliana na nyie, tutaandaa hatua ya mwisho ya vile vitabu, tutaleta kwa watendaji wenu, watasaini. Baadaye vile vitabu vitapelekwa kwenda kuombewa fedha wizarani.
Tumepata wataalamu leo na kuweza kuja kutuelimisha namna ya kuongoza na kusimamia mradi wetu huu mkubwa wa kitaifa. Na pia tumepata elimu, tumeweza kuuliza maswali mengi kuhusiana na baadhi ya maeneo yetu yaliweza kupitiwa na reli, ni kwa nini pesa imekwenda kwa mkurugenzi. Tumepata ufafanuzi mkubwa na tumepata elimu kubwa ambayo kiuhalisia na kiukweli tumeelimika. Hivyo tunazidi kusisitiza kwamba shirika la reli wanapopata nafasi wanafika, wanatupa elimu zaidi na zaidi, hata kama reli bado haijaanza kazi, na pindi itakapokuwa imeanza kazi waweze kutuhamasisha zaidi na kutuelekeza umuhimu zaidi wa kutumia hii reli na kurahisisha maisha yetu na kuboresha zaidi maisha ya Watanzania mmoja mmoja na hatimaye Watanzania wote kwa ujumla.
Nimefurahishwa sana na kitendo cha kuja kupata elimu kuhusu reli. Tumeweza kuelimisha vijana wengi, wameweza kupewa fursa nyingi ambazo kuweza kufuatilia kazi endapo kama watajiweza kwenda kufanya kazi. Wamepata elimu ya kutosha, tumepata elimu hata ya kujikinga na magonjwa. Tumefurahishwa sana na kitendo cha kuja uhamasishaji kuja kutuelimisha katika eneo letu hili la Malya.